Lakini wanakuja wana enjoy soka. Unajua, unaona unapata pointi 3 alafu soka una enjoy, mpije mpije nyingi inakuwa. Unajua goalkeeper wao alikuwa kama pweza leo.
Maana yake
Alivyovuliwa ndio furaha yetu.
Yaani pointi 3 ndo furaha yetu.
Ah, kabisa kabisa. Umemsikia hata Mau Kigamboni mzee wa bandari anakwambia ndio furaha yetu.
Yaani pointi 3.
Umeona wakati tunampiga piga yule goalkeeper kama pweza. Pweza ukimvua lazima umpige pige, akishanyoromboka tu ndo unamkaanga basi.
huyu golikipa wa Dodoma.
Akafanya makubwa. Sasa makipa wote wakiwa vile, sio kama wale wengine ukipigwa mpira anauacha, anakubali kufungwa, baadaye anatolewa kama John Nobo. Makipa hao sisi yao makipa tunaocheza nao wanapambana kweli. Tunashinda sisi uwanjani. Kama hii mechi unaiona nafasi tulizotengeneza, kama zingekuwa japo nafasi, kwa sababu tumetengeneza nafasi karibuni 18, 17. Kama nafasi 4 zingekuwa wangesema tumenunua.
Sawa, tuambie namna ambavyo golikipa wa Dodoma Jiji ni kama aliwalalia Simba hivi na kusema hawa leo hawafungi.
Ah, sio kualalia, kafanya kazi yake. Sisi tunataka ligi iwe na ushindani kama huu.
Walionyesha leo.
Viongozi wa bodi ya ligi wanafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba ligi inakuwa na upinzani lakini inakuwa inapendwa. Umeona mpira wa Tanzania umekuwa ili kuonyesha yani ligi yetu namba 5 kwa ubora inatakiwa mechi ziwe kama hii. Hata kama juu kule alikuwa Rio Fernandes anaangalia, anaona huu mpira kweli. Mpira umetawala na vitorojolo, udananda mwingi, watu mfundi umejaa tele. Ina maana mpira ndio unatakiwa uwe hivi. Lakini ukiwa mpira kama una act film haiwezekani.
Kwa mechi za Simba nyingi zina ushindani sana.
Mechi mechi kweli, mechi mechi kweli. Leo sie tunataka tuone, sijui tunacheza lini, kesho kutwa au lini, lakini ndio da basi tena tutakaa tena, ligi imesimama, tutakaa tutamisi sana hiyo.
Simama. Sawa, tuambie namna ambavyo Elie Mpanzu Kibisawala hii leo ni kama mechi alikuwa imalize tangia kipindi cha kwanza. Nafasi alizozipata ni nafasi clear kabisa, lakini Clatous Chota Chama anakosa penalti, anamalizia.
Alikuwa mjanja lakini mwenyewe alikuwa anaona mimi nafanya maamuzi. Ulikuwa unamuona anapokuwa kwenye nje ya 18, anaangalia zile, anawahesabia mabeki na kuwatoka kutafuta nafasi ya kupiga mashuti. Mengi aliyokuwa anapiga yanakuwa rebounds, lakini mengine yanakuwa ukipiga yanatoka nje. Kwa hiyo lakini mwisho wa yote akapambana kuhakikisha anaipa timu yake pointi 3. Baada ya pale akatulia sasa. Akaanza baada ya kuhakikisha ishapata. Kwa hiyo kila mchezaji sisi tunataka awe kama Elie Mpanzu au awe kama Clatous Chota Chama au Anseti au. Kwa hiyo ukiwa na wachezaji wote wanakuwa yani wanakuwa walivyo yani kama dondola ngo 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 muda wote. Lazima uwe na timu nzuri, kwa sababu unajua Simba sasa hivi na usirogwe ukaifunga unakuwa kama umechoma gari la jeshi.
Umejiwasha mwenyewe.
Watakutafuta wewe, waulize Kosti waulize, yani ukinani watakutafuta au wale, ili mpira upooze.
Kusaka.
Ndio umeona ile baada ya kupata goli ndio sasa mpira ukapooza, maana ilikuwa hamna mchezaji anayekubali kulizika nyie sifuri na sisi hakuna. Kwa hiyo ilikuwa mpera mpera mwingi. Mwisho wa siku baada ya kupata matokeo basi tukawa tunafurahi, tuna enjoy soka. Ukaona baada ya kuingia Luemba pale ukaona zinapigwa pasi nyuma, tuna nani tunawavuta labda wajisahau, lakini walikuwa wana mbinu, kocha wao aliwapa mbinu ambayo wanazuia, wanatushambulia kwa kutustukiza. Lakini kati pale nilikuwa namuona alikuwa anavunja sana kuni Nixon Monganga. Alikuwa anavunja sana kuni, lakini mwana Kibuta naye nimeona akafanya balaa zito. Kwa hiyo tunasema tu mechi tumewin, tunashukuru Mungu, tunasubiria mechi zingine zitakazokuwepo.
Ni kama Mzaramo ilikuwa na presha kubwa sana nje ya uwanja, hasa pia nyie kwa mashabiki kuanikizanikiza. Mnaona kama kuna vitu vilikuwa vipo sawa, fukua fukua, weka, ni kama zilikuwa nyingi sana.
Pressure haikuwa nje, hadi ndani ya wachezaji walikuwa na pressure. Yale magoli waliokuwa wanaona yanakosa, wanajiuliza hichi ni kitu gani? Kwa sababu mtu anabakia anapata nafasi nzuri lakini anakosa. Kwa hiyo pressure ilikuwa kote kote, kwa viongozi, kwa mashabiki, mashabiki kutoa hamasa kwa sababu sio wachezaji wa 12. Kutoa hamasa kwa wachezaji ni kitu hicho. Mchezaji anaweza akajiziuka ukamfanya kwamba ajitoe zaidi na zaidi. Kwa hiyo hiyo sio kwetu alikuwa jambo baya, ni jambo zuri.
Sawa. Mbio za ubingwa mpo juu sasa, ni kama mnasema ni kama kuview status vile. Masaa 24
Akitoa mguu tunaweka mguu. Wakati huo hawajasema. Kauli imerudi. Ukiona Simba anaongoza, ukiona Yanga hajacheza.
juu Yanga hajacheza.
Mwanzo alikuwa wapi? Mwezi mmoja nyuma, miezi miwili nyuma walikuwepo hivyo.
Ilikuwa hivyo hivyo, na maana mnasogea sogea mdogo mdogo.
Ukiona hivyo shughuli ishambatana na mvua, sasa unapata ile mlungu chibidu wa kunaika uyapasi, wapasi anaenda kunai, Mungu anageuka. Wa chini sasa anaenda juu, wa juu anashuka chini. Ndio ile.
Nyakati za mwisho unapaswa kuwa makini sana na ubingwa MZARAMO.
Hatuna wasiwasi, sisi mechi ngumu zote kama hizi tunamaliza. Kwa hiyo tunamwachia yeye na mechi zake. Kwa hiyo kesho tutaangalia kama kutakuwa na vichekesho au mpira kweli tutaona.
Maana ya mwisho ilikuwa na vichekesho.
Lakini ile ya mwanzo kule kwao ilikuwa mpira kweli.
Kwa ndafu kweli kweli, makosa ya kibinadamu kama
Balaa uliona makosa ya marefa ndo alipata ushindi.
watu pengine hata kauli pia Mgunda amesema tushashuhudia pia mechi ngumu sana kesho.
Kwa hiyo walidhulumiwa. Ndo tutaona, sisi tunataka na wao wawe na mechi kama hizi. Yaani timu ikija ikapambane kweli.
Sawa, neno moja kwa wanasimba ambao wanaweza wakawaambia.
Niwaambie tu sasa hivi ni muda wa kushikamana, mpende mwana Simba mwenzako, muhamasishe kuja uwanjani, iwe kama dawa. Yani haitakiwi kukosa, lakini wale wazee wa safari tunasafiri siku zote, basi tuungane. Najua kituo kinachofuata Mbeya, kingine Arusha, afu tunakuja Morogoro. Kwa hiyo tuhakikishe zile pointi 6 tunazipata na ile FA nusu finali tunaenda kuvuka, tumsubiri atakayokuwa. Nasikia anataka kujikatisha ngwala.
FA
CRDB anajikatisha ngwala, anaogopa kucheza na hiyo.
CRDB
Usifanye masiala, ucheze nao kina Nsetiura, kina Elia Mpanzu wako hivyo moto. Wewe unamtegemea ndugu yako Buba Pacome ndio nchecheme nchecheme, usifanye masiala, balaa litakuwa zito, wanajikata ngwala, utaona.
Ndio hivyo nchecheme.
Ni mwana Kibuta naye nimeona akafanya balaa zito. Kwa hiyo tunasema tu mechi tumewin, tunashukuru Mungu, tunasubiria mechi zingine zitakazokuwepo.
Ni kama Mzaramo ilikuwa na presha kubwa sana nje ya uwanja, hasa pia nyie kwa mashabiki kuanikizanikiza. Mnaona kama kuna vitu vilikuwa vipo sawa, fukua fukua, weka, ni kama zilikuwa nyingi sana.
Pressure haikuwa nje, hadi ndani ya wachezaji walikuwa na pressure. Yale magoli waliokuwa wanaona yanakosa, wanajiuliza hichi ni kitu gani? Kwa sababu mtu anabakia anapata nafasi nzuri lakini anakosa. Kwa hiyo pressure ilikuwa kote kote, kwa viongozi, kwa mashabiki. Mashabiki kutoa hamasa kwa sababu sio wachezaji wa 12. Kutoa hamasa kwa wachezaji ni kitu hicho. Mchezaji anaweza akajiziuka ukamfanya kwamba ajitoe zaidi na zaidi. Kwa hiyo hiyo sio kwetu alikuwa jambo baya, ni jambo zuri.
Sawa. Mbio za ubingwa mpo juu sasa, ni kama mnasema ni kama kuview status vile. Masaa 24
Akitoa mguu tunaweka mguu. Wakati huo hawajasema. Kauli imerudi. Ukiona Simba anaongoza, ukiona Yanga hajacheza, mwanzo alikuwa wapi?
juu Yanga hajacheza.
Mwezi mmoja nyuma, miezi miwili nyuma walikuwepo hivyo.
Ilikuwa hivyo hivyo, na maana mnasogea sogea mdogo mdogo.
Ukiona hivyo shughuli ishambatana na mvua, sasa unapata ile mlungu chibidu wa kunaika uyapasi, wapasi anaenda kunai, Mungu anageuka. Wa chini sasa anaenda juu, wa juu anashuka chini. Ndio ile.
Nyakati za mwisho unapaswa kuwa makini sana na ubingwa MZARAMO.
Hatuna wasiwasi, sisi mechi ngumu zote kama hizi tunamaliza. Kwa hiyo tunamwachia yeye na mechi zake. Kwa hiyo kesho tutaangalia kama kutakuwa na vichekesho au mpira kweli tutaona.
Maana ya mwisho ilikuwa na vichekesho.
Lakini ile ya mwanzo kule kwao ilikuwa mpira kweli.
Kwa ndafu kweli kweli, makosa ya kibinadamu kama
Balaa uliona makosa ya marefa ndo alipata ushindi.
watu pengine hata kauli pia Mgunda amesema tushashuhudia pia mechi ngumu sana kesho.
Kwa hiyo walidhulumiwa. Ndo tutaona, sisi tunataka na wao wawe na mechi kama hizi. Yaani timu ikija ikapambane kweli.
Sawa, neno moja kwa wanasimba ambao wanaweza wakawaambia.
Niwaambie tu sasa hivi ni muda wa kushikamana, mpende mwana Simba mwenzako, muhamasishe kuja uwanjani, iwe kama dawa. Yani haitakiwi kukosa, lakini wale wazee wa safari tunasafiri siku zote, basi tuungane. Najua kituo kinachofuata Mbeya, kingine Arusha, afu tunakuja Morogoro. Kwa hiyo tuhakikishe zile pointi 6 tunazipata na ile FA nusu finali tunaenda kuvuka, tumsubiri atakayokuwa. Nasikia anataka kujikatisha ngwala.
FA
CRDB anajikatisha ngwala, anaogopa kucheza na hiyo.
CRDB
Usifanye masiala, ucheze nao kina Nsetiura, kina Elia Mpanzu wako hivyo moto. Wewe unamtegemea ndugu yako Buba Pacome ndio nchecheme nchecheme, usifanye masiala, balaa litakuwa zito, wanajikata ngwala, utaona.
Ndio hivyo nchecheme.